Kristo Mungu ishie milele, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu kwa sababu uko hai na hakuna kama ya Baba, na kutapatikana mwingine Mungu wetu na Baba wetu, bali kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi ambao huna kikomo, Yesu wetu na Baba wetu, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa, tunakupa shukrani, sababu umetosha na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine, bali kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, Yesu wetu na Baba wetu, tukaweza kukuinua, kukupa heshima, kukupa utukufu kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Baba ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema juu yetu, umekuwa Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, mwenye kutukuzwa na mwenye kuinuliwa. Wacha Baba wetu wa mbinguni, baada ya siku ya leo Baba ukaingia ndani yetu, kaweza kutuongoza, kaweza kutusaidia kwa wema wako na kwa fadhili zako, ili kwa neema yako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi Baba una kikomo. Baba ukainuliwa, Yesu ukainuliwa, Baba ukapewa heshima, Baba ukatukuzwa, Baba ukatukuzwa, Baba ukatukuzwa. Tembea nasi na utulinde na ukuwe Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko hai. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Nataka niweze kunena neno la Mungu katika siku ambayo ni ya leo, asubuhi ya leo. Wewe ambapo unasikiza hii neno, ngiomba kwamba wewe ambao waweza nekawa haujui mahali kanisa liko. Kanisa hii inapatikana Kasarani Mwiki. Ikipatikana Kasarani Mwiki, hapo ndipo utaipata. Kanisa yenyewe ni Godman Kristo Power Ministry. Na kama unaweza kutaka kujiunga pamoja nasi ama kutaka hitaji yoyote, ninaamini ya kwamba utasaidika. Namba yetu ya simu kama huwezi iona hapo kwa ubao wetu ni 0792 31 38 39, 0792 31 38 39. Hiyo ndio namba yetu ambayo ni ya simu. Nataka tukusane kuhusu neno moja ambayo itakapotusaidia katika maisha yetu. Kitabu ni cha Mithali 8:17. Mithali, kitabu ambacho ni cha Mithali ndio tutakaposaidiana nayo. Naamini kwamba itakuwa na mambo mazuri na kuweza kutusaidia juu ya maisha yetu na jamii yetu na familia zetu. Na naamini ya kwamba baada ya kusali hiyo neno itakuwa ya baraka juu ya maisha yako tena juu ya maisha yetu. Mithali ndio Proverbs 8:17. Proverbs 8:17 ama Mithali 8:17 nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nitarudia. Napenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maandiko haya ni mtumishi wa Mungu ambao ni Solomon alipokuwa akiongelea kuhusu wale wanayetaka kuona uso wa Mungu. Nataka niongelee asubuhi ya leo kuhusu kumtafuta Bwana na kuona uso wake ambao uli ambapo anahitaji kuweza kumuona. Maandiko inasema vizuri, napenda wale wanipendao na wale wanayenitafuta kwa bidii, hawa ndio watakayeniona. Maandiko hii wakati inaposema jambo hili inaongelea kuhusu kutafuta Kristo Yesu kwa bidii yake yote, kwa bidii yako yote. Maandiko inasema vizuri, napenda wale wanayenipenda na wale wanayenitafuta kwa bidii, hawa ni hao watakayeniona. Hiyo neno inaposema hivyo kupitia mtumishi wa Mungu Solomoni, hiyo ni kumaanisha na kwamba lazima uokoke na uweze kutafuta Kristo Yesu kwa uwezo, kwa bidii yako yote, kuamka asubuhi na mapema, kuingia ndani ya kanisa, kuamka asubuhi na mapema, kutafuta uso wa Mungu katika njia ambapo ni ya bidii, katika njia ambapo ni ya bidii, kupitia kusoma Bible, katika njia ambapo ni ya bidii, kupitia kuabudu Mungu katika njia ambapo ni ya bidii, kupitia kuomba Mungu katika njia ambapo ni ya bidii, kupitia kufunga katika maombi ya kufunga na kuomba katika njia ambapo ni ya bidii, kupitia ambapo ni kwenda kanisani mapema katika njia ambapo ni ya bidii, ili uweze kumuona. Sulemani akasema jambo hili ambapo aliona kwamba kuna watu wale ambapo wameokoka huwa wanakaa ndani ya nyumba, Hawataki kutafuta Mungu kwa bidii, hawataki gharama. Lazima ndio muone Kristo uweze kuwatafuta gharama. Kuna gharama ya kuona Mungu, kuna gharama ya ambayo ni ya bidii, kuna gharama ambapo ni ya kutembea. Si ukae hapo kwa nyumba. Wale watu waliotufikishia hii neno wakiwa Petro na Yohana walitembea miguu wakaenda kutafuta uso wa Mungu, walitembea miguu wakawacha mali zao, wakawacha vitu zao. Mpaka Petro akauliza Yesu, tumewacha vitu zote, utatupea nini? Maandiko inasema vizuri, Yesu akajibu Petro, nitakupea uzima wa milele, nikuongezee vitu ambavyo ni za dunia hii. Lazima utafute Mungu kwa bidii, utafute ufalme wa mbinguni kwanza, kwa njia ambapo ni ya bidii, njia ambapo ni ya kujinyima, njia ambapo ni ya kujinyima. Watu wanakuwa kwamba wanataka kuwa wavivu ndani ya kanisa. Hili maandiko imesema vizuri, napenda wale wanayenipenda na wale wanayetafuta kwa bidii wataweza kuniona. Si kuingia ndani ya kanisa kwa mapema, bali mtu anakaa chini, bali ni kutafuta Mungu kwa bidii. Hilo utamtafuta kwa njia ya asha, hilo utafuta kwa njia ya semasi, hilo utafuta kwa njia ambapo ya kupanguza viti, hilo utafuta kwa njia ambapo ni ya maombi. Mungu hahitaji pesa. Mungu mwenyewe mwenye pesa. Mungu anahitaji afanyiwe kazi. Mungu anahitaji utukufu. Mungu anahitaji sifa. Mungu hakuna mahali. Watu wa Kristo wa siku hizi wanaona kana kwamba Mungu anakula hongo sababu ya dunia kujaa hongo. Kwa hiyo nataka nikutangazie asubuhi ya siku ya leo, Mungu hahitaji hongo, bali anahitaji roho yako, anahitaji wewe mwenyewe, anahitaji wewe mwenyewe, anahitaji kizazi chako, anahitaji familia yako, anahitaji generation ya maisha yako ikariri uzima. Heri wewe uliyesikiza hii neno, uchukue hatua ambapo ni ya kutafuta Bwana Yesu kwa njia ya bidii. Tafuta Bwana Yesu kwa njia ya bidii. Tafuta Bwana Yesu kwa njia ya bidii. Tafuta Yesu kwa Bwana Yesu kwa njia ya bidii. Sababu hata mama na mama na mzee ama wazazi ambao wametuleta dunia hii huwa wanataka kuitanishwa na mtoto aliye na bidii. Kama wewe mzazi huwezi kubali kuitanishwa na mtoto mwenye ana bidii, sio ni kana kwamba Mungu atakubali kuitanishwa na wewe kama wewe ni mvivu. Lazima wewe uwe na bidii. Mtu anatamani kuhubiri, hawezi weza kuhubiri. Mtu anatamani kipawa, hawezi pata kipawa kwa sababu ana bidii. Hakuna vile utaweza kupata kipawa kama umeketi chini. Hakuna vile utaweza kutaka kuhubiri kama umeketi chini. Mtu ambapo ni wa kukimbia, huwa anapoenda katika mchezo wa kukimbia, huyo mtu anaamua kukimbia na ile marathon anaenda, anakuwa amefanya mazoezi, anaamka asubuhi saa 11, kwanza anakimbia mbio papo ni kufanya mazoezi, ili wakati atakapofika mahali pale aweze kuwin namba moja. Mchezaji wa mpira na yeye anapocheza mpira, anacheza mpira bila mchezo, mpaka akianguka hawezi jipanguza, hana time ya kujipanguza vumbi ili aweze kufunga bao. Kama unataka hata ukombolewa katika within generation ya maisha yako, wewe mpendwa, wewe brother, wewe sisters, wewe unayenisikiza ukiwa mbali, ukiwa karibu, kama unataka kukombolewa, lazima ujue kwamba jukumu lako upige mbao iweze kukomboa generation ya maisha yako, permanent generation, kwa njia ambapo ni ya bidii bila kurudi nyuma. Ndio Yesu akaambia wale watu waliambia ambapo ni Musa na wana wa Israeli, licha mtakutana bahari ya Shamu, angalieni tu mbele, pigani tu kwenda mbele, msiangalie nyuma, tarumbeta yenu iendelee mbele, msiangalie nyuma, bali ile bidii mlianza naye kutoka Misri isikatike, bali hiyo bidii muende nayo mbele, mtaona mkono wa Bwana ulio hodari. Wakristo huwa wanakata tumaini, wanakatia tumaini hapa karibu, wanakatia tumaini hapa karibu, wanakatia tumaini hapa karibu. Wewe umevunjika moyo, chukua jukumu lako uendelee mbele, utaona mkono wa Mungu ulio hodari, utaona sifa ya Mungu iliyo hodari, utaona uwezo na mamlaka mambo ya kupeleka mbele na kuweza kuvuka katika njia ambapo ni ya bidii. Kama Ulikuwa unaomba siku moja, tia bidii omba mara mbili. Kama ulikuwa unaomba mara mbili, tia bidii omba mara tatu. Ulikuwa unaomba Bible, unasoma Bible wiki mara moja, tia bidii soma Bible mara mbili. Kama ulikuwa unapitia unasoma Bible mara tatu, tia bidii soma mara nne ili uweze kutia bidii. Ulikuwa unaingia kanisa saa 2, anza kuingia saa 1. Ulikuwa unaingia saa 1, anza kuingia saa 12, ili Mungu na yeye aweze kuingilia. Maandiko imesema wale wanayemtafuta kwa bidii watamuona. Ina maana wale ambapo wanamtafuta bila bidii hawatamuona. Siku mnako ujiulize, wewe unamtafuta kwa bidii umuone ama ni wewe umtafuti kwa bidii? Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, tuweze kutupea roho ambapo unakutafuta kwa bidii ili tukakuona. Neno lako limesema wanayekutafuta kwa bidii watakupata. Wanayekutafuta kwa bidii watakupata. Baba, kupitia hiyo neno Baba umeisema, tutie roho wa mtisha, tie roho wa bidii, tie roho wa mtisha na roho ambapo ni wa bidii au kutafuta tukakuona. Tembea nasi utulinde. Watakaposikia neno hili, msaidie ufahamu wa kufahamu na kuelewa. Sifa zikurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen, amen. Jehova Shalom pamoja nawe na akulinde. Asante.